Bani Israil walipomuomba maji Nabii Musa alayhi salam, na yeye alimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akawapatia maji kiasi gani?
Chemchemi 12 za maji.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla ya Hijra.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi ya malezi Mwabuma. Na muomba huyu binti ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Halima Asumani, natokea tawi la Maboma, mkoa wa Songwe.
Sura ngapi zipo katika juzu ya 30 ya Qur'an?
37.
Aya ipi ndani ya Qur'an tukufu ni ndefu kuliko zote?
Sura ya Al-Bakara aya ya 283.
Mtume alizaliwa tarehe ngapi sawa na kalenda ya Hijria?
Tarehe 9 Rabiul Awali.
Bani Israil walipomuomba maji Nabii Musa alayhi salam, na yeye alimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akawapatia maji kiasi gani?
Chemchemi 12 za maji.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 40 kabla ya Hijra.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alizaliwa wapi?
Maka.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alisilimu mwaka gani?
Alisilimu mwaka wa 6 Nabawi.
Vita ya Badri ilitokea lini?
Tarehe 17 Ramadhani mwezi wa pili.
Mwanangu, sauti kidogo. Zaka inaweza kutolewa mwezi gani?
Zaka inaweza kutolewa mwezi wowote.
Hazrat Abdul Muttalib alichinja ngamia wangapi kuwa badala ya mwanaye Hazrat Abdullah?
Ngamia 100.
Hazrat Amina mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
Banu Zuhura.
Ni mwanamke yupi wa kwanza aliyehifadhi Quran tukufu?
Hazrat Hafsa radhiallahu anhu binti Omar.
Tukio la kuuawa kwa mfalme Abraha na jeshi lake pamoja na tembo wake lilitokea lini?
Siku ya 55 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdul Muttalib alimpeleka wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa kwake?
Kaabatullah.
Nini kunia ya Hazrat Khadija radhiallahu anha?
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, Tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena? Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.